Vala TV ni zaidi ya habari.
Wallahi billahi nilijiapiza kwamba kama issue ni salamu kiasi cha yeye kunidhalilisha mbele ya watu kwa kosa ambalo limetokana na issue za kimtandao za kuandika. Sio ni yaani kosa ni kuandika, sio kama tulibishana jambo kubwa kaka.
Kwa kuandika.
Ni kuandika hilo hiyo NB ambayo yeye alitafsiri mimi nimemdhalilisha. Nikasema kama hili ndiyo kosa kiasi cha mtu kutokusalimia, wallahi wa billahi na mimi sitamsalimia tena. Na mimi sitahusika naye lolote lile. Hatukutani popote pale. Yeye ana maisha yake, Mwenyezi Mungu kamjalia na vitu vyake, mimi na mambo yangu napita, hatuna njia tunakutana. Wallahi, yani shaja pia hakuna tunakutana. Kwa hiyo yeye juzi kani unblock.
Na bado mmeblokiana bado.
Haji ni mtu wa ajabu kaka. Juzi issue ya George Mpole. Ili ajue nilisema nini, kwa hiyo akani unblock, aone niliposti nini. Mimi najua exactly. Akaona nilichokiposti, akaenda akaspin ile agenda. Akahamasisha mashabiki wa Yanga, Ali Kamwe anamchukia Mayele. Ndio maana ameelekea kampeni ya kumnanini Mpole ashinde tuzo. Mashabiki wetu kwa ile sauti niliyokuambia ya mtu ambaye anasema wanaamini. Ametengeneza uhasama ambao ulikaribia kuniletea matatizo Arusha na mashabiki wa Yanga. Ujue unatengeneza chuki ambayo inakaribia wewe kuingiza kwenye matatizo. Mimi ni mmoja kaka. Mimi sio Mwakinyo, mimi ni Ali Kamwe. Hata mtu mmoja siwezi kupigana naye. Wakiwa 10. Sio unaelewa? Yaani mimi ni mmoja. Bwana ningekuwa bondia kwamba sasa hata jata hoja 50 nitawakalisha. Mimi ni mmoja. Hata akija mmoja sio fani yangu. Kwa hiyo sasa alivyochagua yeye kudili na mimi, alichagua kwa silaha kubwa sana. Akasahau binadamu, akasahau utu, na yeye kila siku anapiga kelele kwamba ni mtu mwenye imani ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa imani zetu za dini za Kiislamu, kufika hatua mpaka watu kushindwa kusalimiana, kuwe na kisa kikubwa kweli huko nyuma. Lakini kisa chenyewe kaka eti ni NB ya Instagram. Unatengeneza chuki na mtu, unamchukia na nini. Mimi dhalili nitafanya nini sasa? Hivi unafikiri tuanze kubishana, mimi nitamfanya nini?
Huwezi.
Siwezi, mimi dhalili, mimi mdogo. Yeye mtu mkubwa bwana, ana vitu anavyosema anavyo, ana watu nyuma wanamkubali kazi yake ambayo anafanya. Sasa mimi nitamfanya nini? Sina cha kumfanya.
Ali, muda wetu umekwisha, dakika moja tu. Tuna wachambuzi wengi sana kwenye nchi leo. Uchambuzi ni mwepesi eh?
Uchambuzi sio mwepesi kaka. Wallahi uchambuzi sio mwepesi. Uchambuzi sio mwepesi. Unajua shida wewe. Umenikumbusha hizo stories za Haji, yani umenivuruga. Kwa hiyo umenirudisha hapa kwenye masuala tena ya kazi. Yule bwana mimi ananikwaza sana wallahi nakwambia. Kwa hiyo mimi nachokiamini Juma, sisi mwisho wa siku tutakufa. Sio unanielewa? Kwa hiyo mimi nachokiamini kwenye maisha, usiishi kwa kutengeneza maadui, kwa sababu wewe jeneza lako utaibwa na watu, kutolewa ulipokufa kupelekwa Kwa hiyo wewe unahitaji watu wa kukubeba muda ambao wewe utakuwa una nguvu, una ujeuri, una chochote wa kupeleka makaburini.
Kaburini.
Kwa mimi polisi yangu au ninachokipambania duniani niwe na marafiki wengi. Sijui pumzi yangu itakatikia wapi. Kwa hiyo itakapokatikia wawepo watu wa kujua huyu ni Ali Kamwe na wanisaidie. Kwa mimi kwenye maisha yangu nikitengeneza mtu mmoja ambaye hatupendani, mimi huwa inanitafuna. Hata kama hatuongei hata juani, mimi huwa inanitafuna sana, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kuja kunisaidia siku moja popote pale. Sababu sisi binadamu na
Kwa hiyo unatamani mkutane myamalize.
Tuyamalize yapi?
Hamko sawa na yeye.
Yeye hayuko sawa na mimi. Mimi nilikubali, yaani mimi kilichotokea nilikubali yeye kutokuwa sawa na mimi. Mimi sijawahi kuwa na shida naye. Nilikubali yeye kutokuwa sawa na mimi, nikasema okay. Kwa hiyo nakwambia yani kitendo cha mimi kutengeneza mtu ambaye atashindwa kunisaidia. Sababu sisi jeuri yote hii ni pumzi tu shehe. Sisi tunaongea, tunavimbiana, ni pumzi ya Mwenyezi Mungu ambayo hatuicontrol. Sasa hii pumzi ikiondoka, unaweza kutengeneza maadui wengi ambao wanaweza kuja kukusaidia siku pumzi haipo, ujanja wako umeisha. Sio unaelewa? Kwa mimi hicho kitu kinaniuma sana, yani kutengeneza watu ambao unatengeneza maadui bila sababu yote ya msingi. Ndio hicho kitu kinachoniuma. Swali lako la msingi bwana, uchambuzi bwana ni mgumu sana kaka. Wallahi.
Lakini watu wako wengi sana leo.
Watu wako wengi kwa sababu huu ni mchezo unaohusisha maoni. Yaani mchezo wa mpira wa miguu wenyewe asili yake ni mchezo wa maoni. Watu wanatoa opinion zao. Umeelewa? Kwa hiyo si vibaya wachambuzi kuwa wengi kwa sababu ni maoni. Kinachotofautisha sasa kwenda kwenye kazi ni namna unavyodeliver hayo maoni yako.
Unaofanya research yako kuja kwenye kutoa maoni. Nafikiri ndio tofauti iko hapo. Lakini hata wazee wetu, wadogo zetu wanaweza kutoa shenda uwanja wa Taifa. Ikatokea Bayanga kafunga goli moja, Simba kafungwa. Majukwani kote wanakuwa wachambuzi. Beki yule atoke, kipa anatuzingua leo, kila mtu ana maoni yake. Sasa hiyo ndio football. Tofauti ni sasa unavotoa reason kwa nini beki amezingua, kwa nini kipa leo atoke. Zile reason ndio zinatofautisha mchambuzi mzuri na mchambuzi wa kawaida.
Watu wanasema wewe unaogopa sana kutoa maoni mara kadhaa, unasema kwenu studio ni kama kuna watu wanaona uchambuzi wako ni wa kuogopa usilaumiwe.
Mchambuzi ambaye haogopi nchini jemedari tu. Kwa hiyo sio mimi kaka. Usinihukumu mimi.
Kijana naye kutazama ambaye yuko chuo anatamani kuwa Ali, unampa message gani?
Mchambuzi. Kubwa kabisa ambayo nitamuhusia kijana ambaye yupo chuo anatamani kuwa Ali Kamwe, kwanza ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye kila jambo, kuamini kwenye mipango ya Mwenyezi Mungu. Huenda unatamani kuwa Ali Kamwe, Mungu amekupangia wewe uje kuwa Gabo, uje kuwa JB. Kwa hiyo uamini kwanza kwenye mipango ya Mwenyezi Mungu, fanya sana ibada, Mungu akuongoze kwenye mipango yako. Lakini sio rahisi kuwa Ali Kamwe, lakini haishindikani kuwa Ali Kamwe. Huo mstari hapo umetofautishwa tu na juhudi. Kwa ukiweka juhudi, ukaomba dua, utakuwa siku moja.
Bwana, mimi nakushukuru sana kaka.
Shukrani sana.
Asante sana na nakutakia kila laheri.
Shukrani sana bwana.
Miaka miwili mitatu unataka uwe wapi zaidi?
Miaka miwili mitatu nataka kwanza niwe baba wa familia na nyumba yangu, familia yangu. Mimi sitamani vision sio za kwenda wapi.
Yeah, okay.
Tamani kwanza familia yangu kaka. Miaka miwili mitatu nakuwa nishakuwa mtu mzima kidogo, angalau pale kuna mke wangu, kuna nini, kuna simu za baba mkwe zinaingia, basi raha kabisa.
Ndio. Mtazamaji wa Vala TV bwana, tunaweka nukta hapo. Hapana shaka utakuwa umejifunza mambo mengi, na sisi tunafuraha kwa sababu kipindi chetu cha kwanza inabaki kama historia. Kipindi chetu cha kwanza tumefanya na Ali, tumepata mambo mengi sana, na kuna watu walikuwa wanamuona, kuna sehemu amezungumza kwa hisia zaidi.
Shukrani.
Tumeona kazi ilivyo ngumu. Wakati fulani sisi tukikaa unadhani ni wewe peke yako, kumbe yale ambayo yanakukumba kuna mwenzako pia yanamkumba zaidi hapo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba tutakuwa tumepata cha kujifunza kupitia historia fupi. Ana mengi sana, tukikaa hapa tunaweza tukafika mpaka jioni, mpaka asubuhi, mpaka usiku, kwa sababu bado safari inaendelea. Wakati mwingine pia tutakaa hapa, Ali pengine atakuwa na familia yake, tutakuja naye na mambo mengine zaidi. Endelea kutufuatilia kupitia Vala TV YouTube, unatupata zaidi, lakini pia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram Vala TV underscore. Mimi natumia Juma Ayo, tukutakia siku njema mpaka wakati mwingine. Bye bye.
Vala TV ni zaidi ya habari.